Karibu sana Ashura.
Asante sana shangazi, nashukuru.
Nimeambiwa jana umefika nyumbani pale kunitafuta.
Ni kweli anti, nilifika nyumbani pale asubuhi, nikaambiwa kwamba umetoka.
Ya, ni kweli. Leo niliwahi sana kuondoka pale nyumbani kwa sababu kuna baadhi ya vijana nilikuwa nawafanyia interview, walao mwaka ujao niwe tayari na vijana wangu wa uhakika nitakaofanya nao kazi kwenye ile kampuni yangu mpya.
Hongera sana anti kwa kufanikiwa kufungua tena kampuni nyingine.
Asante sana shangazi yangu. Ehe, hebu niambie, una shida gani? Maana najua huwezi kunitafuta bure bure wewe.
Anti, naomba msaada wako, mazingira ya pale kazini kwangu ni magumu sana.
Mazingira ya kazini kwako yamekuwa magumu kivipi tena?
Yaani anti, pale tunafanyishwa kazi kama punda tu. Yaani tukiingia ile saa 12 asubuhi, hakuna kupumzika mpaka saa 12 jioni. Na mbaya zaidi, siku nyingine tunakosa hata muda wa kula. Na vile vile hata siku ya sikukuu, pale hamna cha sikukuu, ni kazi tu anti. Haya mazingira yananipa ugumu sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata sikukuu ya juzi umeilia kazini?
Ndiyo shangazi.
Kwani huyo bosi wenu anawalipa pesa kiasi gani mpaka awaendeshe namna hiyo?
Anatulipa 150,000 kwa mwezi.
Huu ni upuuzi na haiwezekani kabisa. Mimi mwenyewe nina wafanyakazi lakini siwafanyii hivyo. Hebu piga simu sasa hivi niongee naye.
Sawa anti, ngoja nimpigie uongee naye. Halo.
Halo? Ashura, habari?
Habari yangu mbaya.
Mbaya? Kwa nini? Alafu leo mbona sijakuona kazini? Kuna shida gani?
We tulia, utajua tu shida yangu. Embu ongea na anti kwanza hapa.
Okay, sawa, mpe simu. Halo? Hivi kwa nini unamtesa binti yangu? Nimemtesa kivipi tena anti? Mbona mimi naishi vizuri tu na wafanyakazi wangu? Kuwafanyisha kazi kama misukule ndio kuishi nao vizuri? Yaani unawanyima hata uhuru wa kusherehekea sikukuu? Wewe ni mtu wa namna gani? Lakini anti, kila ofisi inakuwa na taratibu zake, na sio yeye tu alikuja kufanya kazi ile siku ya sikukuu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwepo. Taratibu gani hizo za kishenzi? Mimi mwenyewe nina kampuni, lakini sijawahi kuwafanyia hivyo wafanyakazi wangu. Lakini anti, huyo binti yako anajua taratibu zote za hapa kazini na alizikubali, ndio maana nilimwajiri. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini amekuja kukulalamikia. Huyu sio punda, ni binadamu, na ndio maana amekuja kulalamika. Basi anti, yaishe. Binti yako yupo huru kutafuta kazi sehemu nyingine, kama hapa pamemshinda. Usinitishe kijana, mimi mwenyewe nina uwezo wa kumwajiri na kumlipa vizuri sana kuliko hata unavyomlipa wewe. Hamna tatizo, kama unataka kumwajiri fanya hivyo anti, lakini kabla hujafanya hayo, naomba kuongea na Ashura mwenyewe. Ashura, una uhakika hutaki kufanya kazi tena hapa kwenye ofisi yangu?
Ndiyo, sitaki kufanya kazi kwenye ofisi yako tena.
Sawa, nakutakia kila la heri kwenye majukumu yako mapya.
Kwa hiyo anti, sasa hivi nitafanya kazi kwenye ile kampuni yako ya zamani au hii mpya?
We mtoto, kwani mimi nimekwambia na kuajiri au?
Lakini shangazi, si umemwambia bosi wangu unaweza kuniajiri na ukanilipa mshahara mzuri kuliko hata anaonilipa yeye?
Acha ndoto za mchana Ashura, mimi siwezi kumwajiri ndugu kwenye biashara zangu hata siku moja.